DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken awasili mjini Tel Aviv nchini Israel. China yaunga mkono hatua za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika vita vya Gaza. Na Urusi yafanya mashambulizi makali nchini Ukraine. Habari kamili. Jerusalem. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili mjini Tel Aviv nchini Israel leo, kituo cha mwisho cha ziara yake ya sita katika eneo la Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Blinken amesema kuwa atapendekeza njia mbadala kuhusu mashambulizi ya ardhini yaliyopangwa na Israel katika mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza atakapokutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na baraza lake la mawaziri la vita. Hapo jana Blinken na viongozi wa mataifa ya Kiarabu walijadili kuhusu juhudi za kusitisha mapigano na hatma ya Gaza ya baada ya vita. Haya yanajiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura leo kuhusu azimio lililowasilishwa na Marekani la kutangaza umuhimu wa kusitishwa mara moja kwa vita katika ukanda wa Gaza. Beijing. China imesema leo kuwa inaunga mkono hatua zinazochukuliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kumaliza vita katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, nchi hiyo ambayo ni mwanachama wa kudumu wa baraza hilo yenye nguvu ya kura ya turufu haikusema iwapo itaunga mkono rasimu ya azimio la Marekani kuhusu haja ya kumaliza vita mara moja. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Lin Jian amesema
中方 支持安理 会尽快 采取 进一步负责任、有意 义的行动，为 早日平息 加沙 战火、缓解人道局势、推动落实两国 方案、缓解人道 局势、推动 落实两 国方案作出不懈努力。
China inaliunga mkono Baraza la Usalama katika kuchukua hatua zaidi za uwajibikaji na sahihi haraka iwezekanavyo ili kuongeza juhudi za kumaliza vita Gaza mapema, kusaidia katika janga la kibinadamu na kushinikiza kuhusu kutekelezwa kwa suluhisho la mataifa mawili.
Lin ameongeza kuwa jamii ya kimataifa inalitarajia baraza hilo kutimiza majukumu yake kikamilifu na kwamba kuhusu swala la Palestina na Israel lazima kuwe na heshima katika historia, ukweli na msimamo na maoni ya mataifa mengi ya Kiarabu. Kiev. Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky amesema leo kuwa Urusi imefanya mashambulizi makali ya usiku kucha nchini humo kwa kutumia zaidi ya makombora 90 na droni 60 aina ya Shahid zilizotengenezwa na Iran katika moja ya mashambulizi makubwa zaidi ya hivi karibuni. Rais huyo amesema kuwa ulimwengu unaona shabaha za magaidi wa Urusi kwa uwazi ambazo zinajumuisha viwanda vya nishati, bwawa la umeme unaotengenezwa kutokana na maji na hata majengo ya kawaida ya makazi. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu wawili na kujeruhiwa kwa wengine 14 wakati watu wengine watatu hawajulikani walipo. Wizara hiyo imeendelea kusema kuwa huduma zao zote hivi sasa zinahusika katika kukabiliana na athari za shambulizi hilo na kwamba wanatumia vifaa vya roboti katika maeneo hatari kupunguza majeraha kwa uokoaji. Kwa mara nyingine tena, Zelensky ametoa wito wa msaada wa silaha kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu ikikujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Brussels. Viongozi wa mataifa 27 ya Umoja wa Ulaya leo watajadili kuhusu uhamiaji na wasiwasi wa kiuchumi wa umoja huo katika siku ya pili ya kongamano la umoja huo linaloendelea mjini Brussels nchini Ubelgiji. Mkutano huo wa leo utachukua mtazamo mpana zaidi wa hali ya kiuchumi ya umoja huo na ugumu wa kudhibiti mipaka yake ya nje. Viongozi wa mataifa yanayotumia sarafu moja ya euro watajadiliana kuhusu ukuaji duni wa kiuchumi katika ukanda wao. Rasimu ya azimio la viongozi hao iliyoonekana na shirika la habari la DPA imesema kuwa shughuli za kiuchumi zitathibitiwa katika kipindi kifupi kijacho. Rasimu hiyo pia imesema kuwa huku mfumuko wa bei unapoendelea kupungua, mikakati imewekwa kufufua uchumi kwa utaratibu katika siku zijazo. Rais wa Benki Kuu ya Ulaya Christine Lagarde pia atahudhuria kikao cha leo. Hatimaye New Delhi.
Wafuasi wa mwanaharakati mmoja anayepinga ufisadi nchini India ambaye pia ni mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi zaidi nchini humo katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, Arvind Kejriwal, wamefanya maandamano leo kupinga kukamatwa kwake, hatua ambayo vyama vya upinzani vinasema ni sehemu ya ukandamizaji unaofanywa na serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kabla ya uchaguzi mkuu. Kejriwal, mkuu mpya wa jimbo la New Delhi, alikamatwa jana usiku na idara ya kuchunguza na kufuatilia kesi zinazohusiana na utakatishaji fedha na rushwa nchini humo inayodhibitiwa na serikali ya Modi. Idara hiyo inakishtumu chama chake na mawaziri kwa kupokea rushwa ya dola milioni 12 kutoka kwa wanakandarasi wa vileo takriban miaka 2 iliyopita. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.